West TV, tazama ilivyo.
Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili, kipindi chako cha Staftahi, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mengi tu yanayojiri humu nchini katika rubaa za kimataifa na vilevile michezoni. Awamu ya kwanza tumetamatisha masuala mengi tu, taarifa kuu tumeangazia vilevile michezo mbalimbali. Katika awamu ya pili, kama nilivyokufahamisha mapema zaidi, leo tutakuwa tukiangazia masuala ya elimu tu na vilevile wazazi na majukumu yao ikija katika masuala ya elimu. Nilikufahamisha mapema nitakuwa na mwenyekiti wa wazazi kaunti ya Bungoma ambaye tayari alishafika studioni hapa, mtazamaji, tuweze kuzungumzia mengi. Kama wewe ni mzazi na una swali lolote la kuuliza, basi nafasi yako ipo, utaweza basi kuliuliza swali lako wakati huo, mtazamaji, tunapozidi kusonga mbele, na ni mambo mengi tu ambayo, mtazamaji, leo tutakuwa tukiyazungumzia. Kwa mfano, tutakuwa tukiangazia, je, elimu, mfumo huu wa elimu wa sasa uko vipi, umekumbatiwa vipi na wazazi? Tutaangazia hilo mtazamaji, tuangazie vile vile nidhamu ya wanafunzi kwa sasa. Kumbuka kwamba sasa hivi hakuna viboko shuleni. Naambiwa kwamba ukipata ama ukipatikana ukimwadhibu mwanafunzi shuleni, basi unachukuliwa hatua kali za kisheria. Je, ina athari ipi kwa mwanafunzi? Lakini kabla tujasonga sana, mgeni wangu, karibu studioni uweze kumsabahi mtazamaji.
Asante na wasalimu watazamaji wetu. Natumai tutaweza kuwaza pamoja tukaweze kuzungumza mambo mazuri ambayo yanahusu mambo ya elimu katika eneo hili letu. Kwa hivyo kuwa makini tuweze kuelezeana pamoja.
Asante sana Bwana Nyongesa Watulo ambaye vile vile ni coordinator wa muungano wa wazazi Western Region. Kumbuka ni mwenyekiti Bungoma, lakini coordinator Western Region. Tuanzie pale Bwana Watulo, naambiwa kwamba CBC inatatiza. Pengine tupe taswira ya jinsi ambavyo CBC inafanya kazi na wazazi wameikumbatiaje mfumo huu wa elimu.
Kwa kweli hili somo la CBC, mfumo wa masomo wa CBC uliweza tu pengine vile ulikuwa introduced ndio wazazi hawakuweza kukumbatia, na pia hata walimu wale ambao wanafunza watoto hawakuweza kukumbatia kwa njia ambayo inafaa, pengine kwa sababu ya vile ambavyo walidisseminate hiyo ile information. Wacha tuanze kule mwanzo kwamba katika wakoloni wakati walileta elimu katika Afrika walikuwa wana makusudi fulani ya kuweza kupata watu ambao watawaajiri. Kwa hivyo wakaleta somo ambalo lingepeta tu kufanya Mwafrika akawe mtu wa kukumbuka, si mtu wa kuweza kufanya ufumbuzi wa vitu. Kwa hivyo ikawa kwamba Waafrika wanajaribiwa kujua tu kwamba kweli wanaweza kukumbuka vitu, wanaweza kukumbuka ama watasahau. Sasa yule mtu ambaye angelikumbuka mambo zaidi kuliko wengine ndiye angepata shahada, ndiye angekuwa wa kufuzu, wamesema kwamba huyo ndio mwakili sana. Na kwa sababu walikuwa wanataka watu wakaweze kuwa wa kukumbuka maagizo ambayo watawapatia. Wakoloni walikuwa wanataka hivyo. Ndio sababu mimi na wewe saa hii nikikuuliza kuna faida gani ya kujua mama yake Shaka Zulu? Hii inatufaidi sisi. Kwa hiyo hapa katika hii TV, hii station yako hii, kumjua mamake Shaka Zulu inakusaidia, inakufaidi nini? Inakuletea chakula aje? Hiyo ilitaka tu ili watu hawa wakaweze kuwa, kama unakumbuka sana hivyo, ukaweze kuwa supervisor wa wale ambao hawakumbuki. Na katika maeneo yao wakaweka mifumo ya kuweza kufanya ufumbuzi. Mtoto anaingia shuleni anafundishwa kutengeneza redio. Anafika shuleni anafundishwa kutengeneza simu. Anaingia shuleni anafundishwa kuweza kupanda mbegu fulani ambazo ni nzuri wakaweze kuzalisha matunda. Kwa hivyo wakawa wanataka tu watu wa Afrika wakaweze kuwa watu manyapara wao na watu ambao wana supervise mashamba yao, lakini si watu wa kufumbua vitu. Kwa hivyo CBC ilitakana makusudi yake Ni kwamba watu wakaweza kufanya vitu practically.
Naam.
Ili wakiingia kwa shule wakaweze kufanya vitu ambavyo watoto wetu waanze kufanya ufumbuzi, ili kwamba sasa wakifanya ufumbuzi huu wataweza kugenerate income kwa wenyewe na kwa nchi yetu. Lakini shida tu yenye imekuwa, pengine nakubaliana na wewe kwa muda kwamba na wale ambao wanasema CBC ni expensive, ni kwamba ufumbuzi unahitaji vitu vingi sana, kwamba inahitaji material ya kuweza kufanya, inahitaji laboratories ambazo ziko equipped vizuri, inahitaji libraries ambazo ziko mzuri, inahitaji pia walimu ambao wana elimu ya ufumbuzi pia, ndio wakaweza kusaidia hawa watoto, kwa sababu kuna baadhi ya walimu pengine hawaelewi. Sasa mtoto akifumbua kitu, mwalimu anasema huyu mtoto anafanya nini? Kwa sababu haelewi kitu yenye mtoto wako anafanya na hawezi kumpatia hiyo nafasi. Kwa hivyo kuna zile ambazo tunaita teething problems ambazo zimekuwa katika CBC, but mi najua ya kwamba ufumbuzi uko na gharama yake, kwa sababu vitu ni vipya na vitu vikiwa vigeni, hata katika familia ukiintroduce kitu ambacho ni kigeni, lazima kutakuwa na pingamizi kidogo. But nawarai wazazi wenzangu na serikali yetu kwamba tukaweze kuwa pamoja na washikadau wengine, maafisa wa elimu na wengine wakaweze kumakinika ili tukaweze kusaidia mwanafunzi wa hivi sasa akaweze kuwa mtu wa kufanya ufumbuzi, wa kufanya ufundi, kwa sababu ajira ambazo sisi tulikuwa tunaziita white collar jobs, hizo za kusupervise na vitu zingine, zinaendelea zikididimia. Saa hizi mtu anatakiwa aweze kupata placement ili akaweze kujipatia nafasi. Na katika huu ufumbuzi tuna insist kuwaelezea watoto wetu kwamba ni vizuri tukaweze kufanya kitu ambacho kinaleta suluhu. All these inventions are meant to bring about a solution to that particular problem. Waweze kuangalia kuna nini ambacho kinasumbua watu na wakaweze kufumbua hicho kitu. Trust me, you'll be rich tomorrow. Yes.
Lakini kuna swala ambalo lipo pale, naambiwa kwamba kuna baadhi ya wanafunzi pengine waweke wazazi leo, wengi waliuliza maswali haya wakati ambapo walijua kwamba unafika hapa, bwana mwenyekiti, kwamba sasa hivi wao wanapeleka vitu ambavyo hawaamini kama ni wanafunzi wanataka kwenda kuviuza ama kuvitumia pale shuleni na kadhalika. Nilikuambia mfano wa kuku, naambiwa kwamba kuku anapelekwa shuleni, mayai yanapelekwa shuleni, hata ng'ombe anaambiwa tunataka ndama wa kwenda kuchinjwa pale shuleni. Ni vifaa vipi ambavyo vinahitajika wakati wa masomo haya ya CBC?
Now, katika haya masomo kulikuwa tu na kutokuelewa ya kwamba vile nimekuelezea kuhusu mambo ya ufumbuzi, kuna vitu ambavyo tunaita practicals, kwamba wakitaka kumjua kuku, mambo ya bisecting kuku, wanamleta kuku mmoja, alafu
kila mwanafunzi analeta kuku, anaambiwa leo ni siku ya kuku, walimu.
Mambo hayo pia hayakuwa na ukweli kabisa, kwa sababu kila mwanafunzi anatakiwa aweze kufanya hizi vitu practically.
Naam, kwa hivyo kila mwanafunzi na kuku wake.
Kama inawezekana.
Naam.
By the way, kama inawezekana mwanafunzi anaweza kuwa na kuku wake binafsi ili akaweze kuwa na set yake ya kubisect hiyo kuku na aweze kujifunza kusoma huyo kuku kama kuna uwezekano. But it's also possible kwamba kuwe na kuku mmoja na wakaweze kufanya, wakisoma huyo kuku wasome katika kikundi, hiyo pia inaeleweka. Lakini ni vile tu kwa sababu wazazi walikuwa wamefinyika kwa sababu ya uchumi, ikafika mahali wakati walimu wanaitisha pengine kuku mmoja ama wawili katika hiyo shule, pengine shule iko na wanafunzi wengi. Sasa wakiitisha kuku kama wawili watatu, wakienda nyumbani wazazi wanasema, "Ai, na hao walimu wako wanakula kuku sana." Lakini mimi nilienda katika baadhi ya shule ambazo zilikuwa na hiyo malalamiko, na sikuweza kupata kama walimu walikuwa na tabia kama hiyo. Kwa hivyo, hilo halipo. Na tukiweza kuembrace somo hili la CBC, tutaweza kufaidika nalo. Tukiweza kuembrace na tukaweza kuinvest maisha yetu katika rasilimali zetu, rasilimali za serikali katika hii somo la CBC, tutaweza kufaulu. Lakini shida imekuwa ni kwamba hatuna rasilimali ya kutosha katika hizi shule. Kwa mfano, pengine katika tuseme junior secondary, hakuna walimu wa kutosha. Katika hilo tunakubaliana kwamba hakuna walimu wa kutosha. Kwa hivyo imebidi baadhi ya walimu ambao wamekuwa wakifunza shule za primary, lower primary, za primary, wakaweze kusaidiana na walimu ambao wameajiriwa na kutumwa katika hizo shule Wale ambao, kuna baadhi ya hao ambao wamesoma viwango vya juu ambao wanaweza kufundisha. Sasa wanasaidia hao walimu ambao wako katika, wameajiriwa na serikali kufunza junior secondary. Hilo ndilo jambo ambalo tumekuwa nalo tukijadiliana na serikali na washikadau wengine kwamba wasaidiane hivyo ili mtoto wetu ambaye yuko katika junior secondary asipoteze. Sasa kitu ambacho saa hii tunaona ni kama kizungumkuti kabisa ni mambo ya laboratories katika hizo shule, kwa sababu kumbuka wakati mwaka jana kurudi kule nyuma walikuwa wanajenga shule kama junior secondary katika shule za upili. Sasa wakati tumepata hii serikali mpya tukabadilisha kwamba shule junior secondary ifanyikwe katika primary. Sasa tukaacha hata zile classrooms walikuwa wamejenga katika sekondari. Sasa tukarudi tena kwa primary. Anyway, sasa hii ilikuwa makusudi ilikuwa kwamba wakiweka junior secondary katika sekondari, shule za sekondari, kutakuwa na uwezekano wa hawa watu kutumia laboratories ambazo ziko katika secondary na zile workshops ambazo ziko katika shule za secondary. Yeah, lakini sasa vile walirudisha kwa primary, hakuna primary ambayo iko na laboratory. Kuna chache ambazo ziko private, pengine ziko na hizo laboratories. Kwa hivyo kuna huo upungufu ambao tunakubali na tumeweza kuwasilisha haya maneno kwa vikundi ambavyo vinastahili kuweza kuhusika na vikaweza kupeana msaada. Kwa hivyo hawa watoto bado kuna kizungumkuti kidogo, lakini natumai kwamba serikali itaweza kuingilia kati wasaidie.
Walilalamika sana wanafunzi na kuna wazazi vile vile, sijui walichukua lalama tu za watoto wao ama vipi. Anasema kwamba mfumo huu wa CBC, mtihani wa kitaifa uliofanyika, najua ulipata nafasi pengine ya kuangalia angalia mtihani huo. Wanasema ulikuwa more of theory than practicals, kwamba wao walikuwa wanatarajia kwamba CBC mtihani wa kitaifa utakuwa na practicals nyingi. Nasema wanafunzi walikuwa wanaulizwa tu maswali na hakukuwa na utofauti mkubwa uliopo kati ya mfumo huu na mfumo ule mwingine ambao tumekuwa tukiutumia. Sijui kama ni kweli ama ni madai tu, pengine tuweke sawa.
Ndio nakwambia kwamba kuna expenses kwa kufanya vitu ambavyo vinaitwa practical.
Naam.
Yes. For example, mtoto anaweza hitaji katika, tukifanya vitu practical kabisa katika CBC, mtoto pengine anaweza hitaji shilingi kama 200,000 kufanya tu mtihani mmoja. Yeah, kwa sababu ya vile vitu ambavyo vinaweza kuhitajika mahali hapo kwa hiyo exam peke yake. Kwa hivyo ukiwa na watoto kama 1,000, unahitaji pesa mingi sana. Na najua kwamba wakati tunaanza huu mfumo kuna vitu ambavyo itaendelea kubadilishwa, kubadilishwa. Na sisi kama wazazi tunawarai wenzetu kwamba tuweze kukuwa makini wakati tunaitishwa pengine kitu shuleni kwa ajili ya mtoto kuweza kufanya hizo vitu practically, tukaweze kuhusika ili tukaweze kusaidia walimu, kwa sababu kama sisi hatutahusika, walimu hawatakuwa na njia ya kuweza kufanya kufaulu katika mambo haya. But all the same, we are asking the government yetu ya Kenya, serikali yetu ya Kenya, kwamba wakaweze kusikizana na sisi wazazi, tukaweze kuelimishwa kuhusu mambo ya CBC, kwa sababu watoto wetu wanafundishwa mfumo ambao pengine sisi wenyewe hata hatuuelewi kabisa. Wazazi wengi hawaelewi kabisa, by the way, hawaelewi mambo ya CBC kabisa. Tunahitaji kwamba serikali na washikadau wengine na NGOs ambazo zinahusika kwa mambo ya elimu wakaweza kumobilize community, wakawafundishe kwamba hawa watoto wanaenda kuelimishwa hiki na kile na kile, ili kwamba hata wakiitisha mambo ya practicals, hizi vitu ambazo zinahitajika, wao pia wakaweze, wazazi pia wakaweze kuhusika mahali ambapo serikali pengine ina upungufu kidogo. Lakini jukumu la kuweza kuweka hii education ambayo tunasema kwamba katika Basic Education Act tunasema kwamba basic education, yani ambayo ni ya primary na junior na secondary, ikaweze kuwa compulsory na free. Serikali inatakiwa ikaweze kuhusika katika haya mambo kwa njia ambayo inalenga yale malengo ambayo yaliwekwa katika constitution yetu kwamba the basic education inatakiwa ikuwe free and compulsory. Kwa hivyo ina jukumu la kuweza kuinvest katika mambo haya ili kwamba hii mitihani ikaweze kuwa ile ambayo ni ya kufanya na mikono, practical. Ikuwe hiyo ndio ikuwe mingi, kwa sababu tunatazamia ufumbuzi.
Hatutaki tu watu wa kukumbuka vile nimekuambia ati sijui nani ndiye alikuwa wa kwanza kudiscover Lake Victoria. Hizo vitu hazitusaidii sasa saa hizi kabisa.
Na yes, ulisema kwamba serikali na pengine wazazi na walimu, unavyozungumza ni kwamba hawajakubaliana pakubwa zaidi kuhusu mfumo huu wa CBC. Majuzi alisema waziri wa elimu kwamba kila mwanafunzi haswa kabisa wanaojiunga na sekondari ya chini pale watapata nafasi ya kupewa shilingi 15,000. Kila mwanafunzi amepewa tayari, na unasema kwamba serikali inapaswa kuhamasisha wazazi kivipi kuhakikisha kwamba wanajua jinsi ambavyo mfumo huu unavyopaswa kutekeleza?
Hizi pesa wakati wanazitoa zinaenda kwa shule, haziendi kwa wazazi. Wazazi hawahusiki katika shule ambazo government ina release kwa watoto.
Lakini pesa zenyewe zimetolewa, wazazi bado wanalipa pesa pale shuleni ama sio free kwa sasa?
Pesa zimetolewa kwa watoto wa CBC, zimetolewa at least a particular tranche imetolewa for running CBC programs katika shule. Hizo shule za junior secondary pesa zimetolewa. Kwa lower primary, kwa primary pia zilitolewa, ingawa ni chache, ni kidogo, kwa sababu ya uchumi ambao uko, serikali iko na ina jaribu jaribu, lakini senti zenyewe ni kidogo. Ukiongea na walimu wanasema kwamba hazitoshi kabisa. Kwa hivyo, lakini zimetolewa. Yeah. Kwa hivyo, sisi kama wazazi hatuhusiki kabisa kwa mambo ya tuition. Na by the way, it is very important wazazi wakaweza kujua kwamba sisi kama wawakilishi wao tukawaelezea waelewe kwamba serikali inapotoa pesa, inatoa pesa ya tuition, haitoi pesa ya lunch program. Tumekuwa tukiona watu wengi sana wakitembea katika mashule, hata wanasiasa wanasema kwamba education is free, mtoto hatakani kufukuzwa sijui kutoka katika shule, serikali imelipa pesa yote. Lakini ni ukweli, serikali inalipa tuition, lakini serikali hailipii mtoto kuishi katika shule. Serikali hailipi boarding, hailipi chakula ya shule, lunch programs katika shule serikali hailipii. Kwa hivyo mwalimu akimtuma mtoto kwenda nyumbani kutafuta pesa, haendi kutafuta tuition fee, anaenda kutafuta boarding fee na lunch program fee. Na kuna wengine wanasema kwamba mtoto asifukuzwe kwa sababu mtoto anaweza soma bila lunch. Ati anaweza soma bila lunch. You know, kuna watu wana mawazo tofauti tofauti kama hayo. Lakini unapata kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wazazi wao wamewalipia hiyo lunch program. Huyu mtoto mwingine anakuja hana chakula kabisa, anatazama wenzake wanapokula. Unajua, inamwathiri kimaisha, kimawazo. Mtoto huyu anaonekana ni kana kwamba yeye ni maskini kabisa katikati ya wenzake. Alafu kuna baadhi ya watoto ambao wanatoka katika familia ambazo ziko na upungufu wa kifedha, rasilimali na vitu kama hizo. Kwa hivyo, wakitengeneza hiyo lunch program katika shule, baadhi ya hao watoto wanaponea hapo. Kuna shule mi nazielewa, kuna shule ambazo wakati watoto wanalipa hizi lunch program, wanachagua kuna watoto fulani in the villages ambao hawawezi kupata chakula hata katika boma zao, wanawalisha katika hizo shule. Kwa hivyo hata hii junior secondary, hizi pesa zimetolewa ni za tuition, sio za boarding na sio za mambo mengine haya. Kwa hivyo mzazi anatakiwa akaweze, akipeleka mtoto wake katika shule ya malazi, ya boarding, ama shule ya hiyo junior secondary, ajue ya kwamba jukumu lake ni kununulia mtoto sare ya shule, kumnunulia mtoto mambo ya lunch amlipie, na vitu vingine ambavyo vinahitajika, development aweze kulipa. Na hivyo ndio same na mambo ya hata scholarships kama za county scholarships in Bungoma and other counties. County governments zinalipa pesa ya tuition peke yake katika shule. Kwa hivyo pesa zingine za ziada ambazo wazazi pengine wanasikizana shuleni, pesa zingine kama za uniform, pesa zingine ya mambo kama hayo ya viatu na vitu vingine, hiyo ni mzazi anatakiwa aweze kuwajibika. Sasa unapata kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zinamtuma mtoto nyumbani kwa mzazi or any guardian katika hiyo village, wanasema wakaweze kusaidia mtoto wao akaweze kupata kulipa pesa za sare. Alafu unasikia mtu anasema, "Kwa nini huyu mtoto ako kwa scholarship na amefukuzwa?"
Yeah, kwa sababu hajapata kulipa pesa za uniform kwa shule, hajalipa pesa za malazi, kulala katika hiyo shule, ama vitu vingine ambavyo vinahitajika vya ziada.
Yes. Kwa hivyo basi wazazi wanapaswa kujua kwamba wanaposema kwamba elimu, wenyewe wanasema ni ya bure. Mbona unarudi shuleni, nyumbani na serikali imesema elimu ni ya bure? Kwao sasa elimu ya bure inamaanisha hawapaswi kutoa hata shilingi kwa sababu elimu ni ya bure. Scholarship umezungumzia. Inakuwaje unakuja hapa? Kuna baadhi ya wanafunzi tulikutana nao wanasema sisi tunapitia changamoto. Ndio, tunapelekwa nyumbani, sema mnakujaje nyumbani wakati ambapo upo kwenye scholarship? Nikitumai umeweka sawa kabisa wanafunzi kama hawa ambao walikuwa na matatizo makubwa kama hayo. Tuzungumze kuhusu nidhamu ya wanafunzi, na nataka tuzungumzie hapo kwa upande wa wazazi. Majuzi na mara nyingi hapa nchini tumeshuhudia wanafunzi wakichoma mabweni na kadhalika, na wakijihusisha na tabia ambazo hazifai pale shuleni. Lakini pakubwa zaidi kuna lawama. Walimu wanasema anayefeli ni mzazi, mzazi anasema kwamba anayefeli ni mwalimu. Sasa inakuwa kwamba ni majibizano tu, kila mmoja na analimbikiza basi lawama kwa mwenzake. Wakati ambapo haya maswala ya wanafunzi kujikuta katika tabia zisizofaa pale shuleni, nani anapaswa kulaumiwa? Tuzungumzie majukumu ya kila mmoja kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na nidhamu pale shuleni.
Kwanza kabisa, ndugu, ningependa kwamba ukaweze kuomba msamaha kwa kusema kwamba ni wanafunzi wanachoma shule. Kwa sababu katika hizi shule, sema shule zinachomeka.
Kuna baadhi ya
Kwa sababu kuna investigation hatujapata katika shule nyingi ambazo zimekuwa na mioto. Hatujapata shule ambayo imetoa ripoti kamili. Nyingi nyingi hazitoi ripoti kamili za uchunguzi wa kuonyesha ni mtoto fulani ama ni mtu fulani amechoma hizi shule.
Lakini kuna wanafunzi wamefukuzwa shuleni, wamepewa expulsion kabisa, kwamba alipatikana kwamba amebeba mtungi wa mafuta kabisa, akakuwa expelled.
Kuna baadhi ya hao ambao wamepatikana, lakini si shule zote zinachomeka. Sitaki kusema, unajua naweza toka hapa na mtu aseme kwamba kiongozi wa wazazi alisema ni wanafunzi ambao wanachoma mashule. Sitaki kusema jambo hilo kwa sababu hizi shule zote ambazo zinahusikana, zinapatikana katika mambo kama haya ya mioto, kunakuwa na investigations na ripoti zinatakiwa kuweza kutolewa. Baadhi ya shule hatujakuwa na ripoti bayana ambayo imetolewa kuhusu kwamba kusema kwamba ni fulani ambaye alihusika katika kuchoma hii shule. Na hata kuna baadhi ya wazazi wana complain kwamba kuna baadhi ya shule ambazo wakati zinakuwa na janga la moto kama hilo, unapata kwamba wazazi wanawekewa gharama. Kuna wazazi wengine wa watoto ambao they are very innocent. Mtoto ameingia form 1, hajamaliza mwezi mmoja, shule linachomeka, alafu wanamweka kulipa pesa fulani, pengine kiwango ni kikubwa kuzidi vile ambavyo hata mzazi anaweza kujikimu. Na unapata kwamba innocent parents are also going through a difficult one. The truth is that. So kuna baadhi ya wazazi wanafikiria kwamba serikali inatakiwa ikumbuke na boards of management ziweze kujua kwamba kama kuna watu ambao wanahusika katika kuchoma hizi shule ama kuharibu mashule haya, pengine kufanya strike na kugonga gonga madirisha, milango, vitu kama hizo. Kama watu wameshikwa ambao ni vijana ambao wameshikwa na ni wanafunzi ambao wamehusika, and they are true, really the culprits kabisa wamepatikana, wao wakaweze ku zero down kwa hawa watoto wakaweze kulipia, because there are some children who are so innocent and they are just suffering. Yeah. Alafu kuna baadhi ya wazazi pia sisi tuko na makosa. Mtoto amefanya makosa kwa shule fulani, alafu unampatia transfer, anaenda kwa shule ingine, unafika huko hata huelezei mwalimu kama huyu mtoto amekuwa na makosa haya, mwalimu aweze kumsaidia. Unaenda tu huko na kufika, unaitisha nafasi, alafu unalipa full school fees. Unafika hapo unasema, till number ama paybill ni gani, mwalimu, unalipa. Sasa mwalimu anashikwa, anashindwa, huyu mzazi ni mzuri sana kwa kulipa karo. Kumbe huko unaficha mambo ya mwanafunzi fulani. But kama tungekuwa sisi wote tuko honest, tungekuwa tumemaliza hizi vitu. Katika hizi shule kuna walimu, katika hizi shule kuna wafanyikazi, katika hizo shule kuna communities, katika hizo shule kuna wanafunzi. So there is a possibility kwamba any of these groups, hizi tatu, zinaweza kuhusika katika kuleta hizo mambo katika mashule. Sasa tusiende tu kwa wanafunzi peke yao. Kuna communities ziko karibu na hizo shule, Kuna walimu wako, Kuna wafanyikazi katika hiyo shule.
Kuna wafanyikazi.
Kwa nini tunaongea tu kuhusu wanafunzi peke yao? We also need to investigate it clearly, tukaweze kujua what is it that is going on, and na tunahitaji mikutano ya washikadau ili tukaweze kuwazua hili jambo, kwa sababu tukiendelea hivi, my friend, nakwambia kuna kitu ambacho kinaonekana ni kwamba hata wakati wanachoma hizi shule, maeneo ambayo yanachomeka ni bweni. Hatujaona staff room ikichomeka. Kwa hivyo is it true that maybe students don't want boarding? Yeah, tunatakiwa tuweze kufikiria pengine wanafunzi hawataki kuishi katika shule. Sasa hawa wanafunzi tukawaweka katika day schools, alafu mambo yaishe.
Unachosema bwana mwenyekiti ni kwamba inapaswa kwamba wakati ambapo tunawaadhibu wanafunzi, kwamba mwanafunzi anaambiwa kwamba leta fedha fulani, inapaswa kwamba swala kama hili ikifanyika, kila mmoja anayekuwa pale shuleni atoe pesa, kama ni mzazi, wanafunzi, wafanyikazi na walimu wote wapewe adhabu kama tukio hilo limefanyika.
Sijasema hivyo. Wewe ndio umesema hivyo.
Nakuuliza tu.
Mimi nimesema wakati tunafanya investigations tusiamuke tu na kusema kwamba wanafunzi wamechoma shule. Kwa sababu kuna uwezekano kunaweza kuwa na hatari pengine zimetokea nje ya shule. Kuna uwezekano kwamba tuweze kuwa hata pengine ni wafanyikazi wa shule, ama tukuwa tuna watu tu wahalifu ambao wanatembea wakichoma mashule, alafu tusingizie wanafunzi. Kwa sababu no, when things happen we need to be very careful so that we just don't blame the students, alafu wanakuwa na stigma kwamba kitu ikitendeka tunajua tu ni wanafunzi, wanafunzi, wanafunzi. Hao wanafunzi wataathirika kufika mahali kwamba hata wakienda kutafuta ajira mahali wanaweza kuwauliza, wewe ulikuwa kwa shule fulani, nyinyi mlichoma shule, na anapoteza nafasi yake, na pengine yeye yuko very clean, hajahusika katika hayo mambo. Kwa hivyo hii investigations zifanywe kwa njia ambayo ni mzuri kabisa. Wazazi wanasema hivyo kwamba mimi kama mwakilishi wao nawapokea this information kwamba investigations zifanyike ili vitu ikuwe very clear, alafu report itolewe, waambie watu kwamba hili shule kama ni shule lilichomeka, kama ni nini ilifanyika, ni fulani na fulani walihusika katika haya mambo, na iende into the records so that mtu anaweza kujiexonerate from it at some point. Yes.
Naam, tuzungumzie basi nidhamu tu, jukumu la mzazi haswa kabisa kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa na nidhamu. Umezungumzia kuhusu wale wazazi wanaowadekeza wanafunzi ama watoto wao pale, kwamba mtoto anafanya kosa, mtoto wangu sioni kama anafanya kosa, sidhani kwamba mtaki, mimi nampeleka kwenye shule nyingine, anakwenda pale unavyosema karo mwaka mzima, hata miaka 2, miaka 3, miaka 4 amemaliza karo. Mwanafunzi anapokosea pale hawezi kubali kosa hilo. Tuzungumzie jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake anasalia na nidhamu.
Kusema ukweli ndugu, umeleta wazo nzuri sana hapo. Baadhi ya wazazi wanatetea watoto wao kabisa kupita kiasi, na kusema ukweli, sisi hatuwajui watoto wetu. Kama unataka kujua kwamba hatuwajui watoto wetu vizuri, ni wakati tunapita katika hizi shule, unapata watoto wameingia katika pregnancy, early child pregnancies. Mzazi lazima aulize huyu mtoto alipata mimba kutoka wapi. Hii inamaanisha hakujua vile mtoto wake alikuwa anahusika katika mambo ya mapenzi. Kwa hivyo wazazi hawajui, hatuelewi hawa watoto, na ni vigumu wakati mwingine watu katika hii parenting kukuwa wazi na watoto wao. Yes, parental responsibility inahitajika kwamba tukaweze kuwa very honest. Mtu akikwambia kitu kuhusu mtoto wako, ukaweze kujua, ai, ukaweze kufikiria, usiwe tu katika defense. Kwa sababu hawa watoto wakiingia katika shule kuna kuanga na ile kitu inaitwa mob psychology. Wengine hawafanyi makosa nyumbani, lakini wakiwa katika kikundi wanafanya makosa. Nimekuwa katika hizi barabara na natumai hata wewe pia umekuwa katika hizi barabara, pengine ukisafiri, ukiendesha gari nini, ukipata watoto wakiwa katika kikundi, hata ukipiga horn watoto hawatoki kwa barabara.
Naam.
Ya, unapata mtu akiwa peke yake anatoroka, anakimbia, anaingia kando, lakini wakiwa katika kikundi cha watu wanne watano hawatoki. Mob psychology.
Kwa hivyo kuna uwezekano watoto wakiwa katika vikundi katika mashule wanaweza fanya mambo ambayo ni kinyume na yale matarajio ya wazazi wao na uelekezi wa wazazi wao vile umekuwa na maadili ya dini na maadili ya familia yao. Kwa hivyo mimi naomba wazazi, kama vile wewe pia umesema ya kwamba wazazi wakaweze kuwa honest wakati wanaenda katika shule. Walimu wanajua watoto wao hata kuwaliko hawa wazazi wenyewe. Kwa hivyo waulize tu mwalimu, tunaweza fanya namna gani tusaidie huyu mwanangu? Hivyo mwalimu akiona uko open like that, anaweza kusaidia. Nimekuwa katika shule kadhaa na nataka kushukuru, kuna baadhi ya shule kama nimekuwa shule ya Mitua Girls Secondary kule, nikiwa naongea na mwalimu mkuu wa Mitua Girls Secondary kule Tongaren. Wako na programs kama hizo na deputy wako wako na programs kama hizo, wanaita mzazi, wanakaa naye, wanamuongelesha, wanaita mtoto, wanaongea, alafu unapata ya kwamba wanasaidiana kuhusu hawa watoto katika njia ya kuwaelekeza kama wazazi. You know, one thing that people forget is they think that teachers are not parents. But these teachers are also parents. But it also, the way they handle your child depends on how you open up as a parent and how you give them that opportunity kuweza kuwasaidia huyo mtoto. Kwa hivyo sisi tuna watetezi wa wazazi, ni wawakilishi wa wazazi, but pia sisi tunatakiwa tuweze kuwaelezea wazazi ukweli kwamba wakuwe open ili walimu wakaweze kusaidia watoto wetu, tusiingize watoto wetu katika mambo ambayo ni mabovu.
Na wengine wanauliza tutajuaje kwamba watoto wao, kwa sababu wajua bwana mwenyekiti, sasa hivi kama ilivyokuwa kitambo, wazazi hawapi nafasi wanafunzi ama watoto wao kuzungumza baadhi ya maswala fulani. Umezungumza kuhusu mimba za utotoni kwa mfano, mzazi anashindwa kujua ilikuwaje hapa, na kuna baadhi ya watoto ambao wana maswala kama haya, lakini uhusiano wake na mzazi kidogo hauko sawa. Wakati anataka kuanza kujadili swala kama hili, viboko. Mbona unazungumzia swala hili? Kiboko mara moja tu, anasema tu mama boyfriend kiboko, sitaki kusikia. Ama anapatikana pale barabarani kwa mfano, anatembea pengine na kijana ama kijana wa kiume pale, analetwa pale nyumbani, anapigwa. Kwa hivyo mtoto anaishi akijua kumbe hata kuzungumzia swala hili la mapenzi na mahusiano ni swala gumu, ukipatikana ni swala gumu. Kwa hivyo anafanya kujificha jificha. Swala hilo tutaliangazia vipi ili basi wazazi pamoja na wanafunzi ama watoto wao wawe wazi kuzungumzia swala hili? Linaruhusiwa ama wangoje tu?
Wazazi wetu wengi ni wazazi wenye wako na backgrounds, misingi za dini. Mahali ambapo tunahitaji kuweza kuanzia ni kuanzia mambo ya dini. Wakati sisi tulizaliwa katika miaka yangu karibu inaenda saa hii, inaelekea saa hii, nyakati zetu wakati tulikuwa wadogo, tulikuwa tunafundishwa na babu zetu na nyanya wetu, wale wazazi wa wazazi wetu walikuwa wanatufundisha tukiwa wachanga kabisa, wanaanza kufundisha sisi. Walikuwa wanatumia lugha ambazo ni za mafumbo, lakini walikuwa wanatufundisha haya mambo. Sasa ikawa kwamba wakati dini ikaingia, sikatai dini, lakini nasema kwamba wakati dini iliingia ikaanza kusema kwamba vitu hivi ni bad manners. Na huo pia ilikuwa ni colonialism. We need to decolonize ourselves.
No.
For example, kama mtu anakuambia kwamba wewe jina lako ni Webale, in Bukusu Webale means Peter, stone, which is just Peter, you know, Petro.
Stone, No.
Yeah, but mtu anaenda kubatizwa anasema usiitwe Webale, itwa Peter. You know, sasa anaitwa Peter Webale, stone, stone. You know those kind of things. It's some colonialism kwamba vitu vya kizungu ni vizuri kuliko vya Kiafrika.
No.
But tunaweza fundisha hawa watoto wetu kutumia mbinu za Kiafrika ambazo zitaweza kusaidia. For example, wazazi walikuwa wanasema kwamba mtoto msichana asiweze kujikinga mvua katika nyumba ya mvulana, kwamba kitu mbaya kitatendeka, lakini wako wanamalizia kule mbele.
Kwa sababu kitu kibaya kitafanyika tu.
Wanasema kwamba asiketi kwa kitanda cha ndugu yake, mambo mabaya yatampata. Sasa watoto wasichana siku zile walikuwa wanaogopa, hawezi keti kwa kitanda cha ndugu yake, Kitu kibaya kitafanyika.
Kitu kibaya kitafanyika. Naam.
Hawezi jikinga mvua, mvua ikimnyea, aende mpaka kwa, asijikinge kwa nyumba ya mtu kwa sababu kitu kibaya kitamtendekea.
Kitafanyika.
Hii ilisaidia hawa watoto wako wanapata mimba kiholela holela. Lakini saa hii watoto, unapata mtoto anasema tu I'm going out, I'm going for a birthday. Kuna baadhi hata ya wazazi ambao wanaacha watoto wao, mtoto na binamu yake kwa nyumba na wanasafiri. Na hao ni watoto wa kiume.
Na wa kiume na wa kike wanawaacha kwa nyumba ati they are studying, na wamesafiri for 2 weeks. Hawa watoto wanakuja wanajipata katika mambo yaliyo mabaya, na lakini wazazi wanadhana kwamba these are relatives, they can't do anything that is wrong. Kwa hivyo we need to educate our parents na washikadau wote wa elimu tukaweze kujua haya. Kuna baadhi ya wazazi ambao hata wanaweka watu wa wachukuzi wa kuweza kusafirisha watoto wao kwenda pengine kwa shule, lakini anaongea mambo mazuri sana kuhusu huyo mchukuzi, mpaka huyo mchukuzi akimuuliza mtoto wake mapenzi, mtoto wake anakubali haraka, kwa sababu anajua baba yangu anamwamini huyu jamaa sana, anaamini huyu mdada sana. Na unapata watoto wanajiingiza katika hayo mambo. Kwa hivyo we also need to have some limits on how to communicate these things to our children. But mzazi mwenye yuko very sober, mtoto akianza kuongea, akianza kubalehe, ni vizuri akaweze kuketi na yeye akaweze kumwelezea kuhusu athari za kuweza kuhusika katika mambo ya mapenzi kiholela, mapenzi yakaweze kuwa postponed mpaka nyakati ambazo zinafaa, akamwelezea vile, akampatia hata mifano. Kuna watu huku nje ambao ni wabaya sana, but si wabaya sana kupita kuweza kutumiwa kama mifano. Yeah, you cannot be so bad that you cannot be used as an example. So we can use these people who we think are very bad as good examples to tell our children kwamba fulani alifanya hivi na hili likampata, na ndio maana anapitia katika machungu haya.
Machungu haya.
Sasa unapata kwamba wazazi wengi they are not even friends with their children. They are friends with their employers, they are friends at their places of work, they are friends in the bar and friends in the church, but they are not friends at home. Yes.
Kwamba umetengeneza ile nafasi, akiingia ni simba.
Yes.
Mtoto kama alikuwa anacheza ana freeze.
Ana freeze.
Anaacha kucheza. Kama walikuwa watoto wengi wanatoweka.
Wanatoweka.
Mimi ni baba, kujulikane na ijulikane simba ameingia kwenye boma. Mtoto kama huyo ataogopa basi kuzungumza kabisa. Mtazamaji, ukiwa vile vile na swali unaweza kuliuliza tukizidi kusonga mbele. Na kuna swala hili la boarding schools ambalo ulikuwa umeanza kuligusia gusia pale, na ni swala wakati mmoja ambalo lilileta mazungumzo zaidi kwamba boarding schools, kwamba kiwezekana kwamba taifa zima tubadilishe mfumo wa masomo tuwe kwenye day school, na wengi wakazungumzia kwamba basi hao wanafunzi wasomee katika maeneo ya nyumbani nyumbani. Ndio swala ambalo likaleta sasa utofauti kwamba kuna shule za kitaifa, kuna shule sijui za wapi, kuna shule. Ni vyema basi tuziweke shule zote ziwe sawa, wanafunzi wote wawe sawa, kama ni day school wakwende day school, kwamba kuna wanafunzi wanaodhani ama wanaohisi kwamba wao ambao wapo kwenye day school na wale ambao wanasomea katika shule ambazo zinadhaniwa kuwa kubwa kubwa wanafanya mtihani mmoja wa kitaifa inawaathiri. Zungumzia swala hilo.
Kuna huo utofauti katika hizi shule. Utofauti ulioko ni wa rasilimali.
Naam.
Shule ambazo tunaita national schools zina uwezo wa kufanya vitu vingi, mambo mengi kabisa. Wako na mabasi, wako na laboratories za kutosha, wako na pesa za ziada, government inawapatia subsidies ambazo ni nyingi. Hawa watoto tena katika hizo shule ambazo zinaitwa national schools ni watoto wamechaguliwa, the cream of the top cream ya shule zingine. Kwa hivyo hata saa zingine mi huwa nafikiria, naambia watu wakisema kwamba tunafanya rating na tuna compete, alafu tunasema shule fulani ndio shule namba 1 imeshinda hizi shule zingine, wana compete na shule zingine. Si vizuri sana kwa sababu it's unfair kuweza kuchagua watu ambao wanakimbia sana, alafu waweke na watu wenye hawakimbii, alafu useme hawa sasa ndio bora. Hapana. Katika hizo shule kuna huo utofauti.
Naam.
Kuna viwanja, wazazi wa hiyo maeneo wengi ambao wanapeleka watoto wao katika shule nzuri nzuri kama hizo wanauelewa kabisa, wanaweza lipa school fees yote, hata kulipia na baadhi ya watoto wengine. Unapata shule ambazo ni za kutwa hizi day schools, unapata baadhi yake zingine ni zinachagua watoto ambao ni wale tu wamemobilize kwenda shuleni, wamewafukuza tu waende shule, wamewamob. You know, we have been having kitu inaitwa 100% transition.
Percent Transition, naam.
Kuna shule nilienda mahali alafu mwanafunzi alikuwa amekataa kwenda shule. Wakaniita kwenda huko tukimob watoto kuwarudisha shule. Nikaingia kwa mzazi wake, mzazi wake akaniambia, "Ah, huyu mtoto mimi nilijua huyu hawezi faulu. Ati si chifu ndiye alikuja hapa. Chifu ndiye alikuja hapa akapiga piga mapicha na huyu mtoto. Enda muulize school fees kwa chief."
Ai.
Yes. Yaani mzazi kama huyo sasa unamsaidia aje?
Umetaka arudi kwa shule kwa sababu serikali inalipa pesa, lakini mzazi anasema chifu ndiye alikuja kuchukua huyu mtoto, mnakuja kwangu school fees ya nini? Mambo ya lunch program ya nini? Sasa unapata baadhi ya hawa watoto, they have also given up kabisa kimasomo. They don't even want to be in school. Yes. Sasa kunakuwa na shida. However, tukitaka kuweka hii balance katika hizi shule za day schools, tusifanye zikuwe zote, inamaanisha lazima serikali ikaweze kuinvest ama wazazi wainvest katika hizi shule, kuwe na uwiano, tuwe na balance, kwamba tuwe na enough laboratories, tuwe na enough equipment zenye zinahitajika for education, kwa sababu walimu wanaenda katika vyuo vikuu ambavyo ni sawa na shule zenye walimu wengine wa hizi shule kubwa, ambazo tunaita kubwa, national schools na extra county schools, wameenda the same same colleges, they learn under the same lecturers. Kwa hivyo there is a possibility kwamba wakipata wanafunzi ambao wana weledi wanaweza kuwafundisha katika njia ambayo itawafanikisha, but they don't have the equipment. Yes. Na for example, wacha tuseme mtoto apate marks kama 412, alafu mwambie enda kwa shule yenye ni day school ambayo inaanza tu kule kwa village, utapata watu wenyewe ndio wana complain.
Wanasema, hapana bwana.
wanasema, "Hapana, Huyo mtoto hafai kwenda kwa hiyo shule, tunamharibu." Ya, na wale wengine ambao wako huko, kwa nini hamcomplain kwamba mnawaharibu? Sasa wale ambao mnaona waliharibika ndio mnataka kuharibu sana. Kwa hivyo it's a paradox, but we need God to just intervene and help us and government to invest in all these schools ili tukaweze kuwa na usawa. Yes.
Ndivyo hivyo, mtazamaji, hakikisha kwamba unajua kuna swala ambalo umelisema, inanikumbusha vile vile wakati mmoja kuna mzazi, chifu alifika tu vizuri na kikosi chake, pengine kikosi kama hichi chenu, kwenda kumchukua, akamuuliza, "Okay, umemchukua, umempeleka, okay. Hope hutawahi kuja kwa boma hili kuniuliza hata ndururu, kwa sababu mimi sina pesa.
Sikuhusika.
Sikuhusika." Kwa hivyo kuna wazazi ambao wanajikuta katika hali hiyo, ambao wanapaswa basi kuambiwa kwamba hao wanafunzi wanapaswa kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Na mtazamaji, tukizidi kusonga mbele, dakika 58 baada ya saa 2 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, ni mwenyekiti wa chama cha wazazi ama muungano wa wazazi, Nyongesa Watulo, tukizungumzia mengi tu kuhusiana na maswala ya elimu na kuweza vile vile kumfahamu mwanafunzi na kadhalika. Bwana mwenyekiti, sasa tuzungumzie kuhusu ni vitu vipi ambavyo vinachangia wanafunzi wengi kukatiza masomo yao kighafla. Kuna wengine ambao sasa hivi hawaendelei na masomo, wako kule nyumbani tu wameketi, wametulia. Kipi chanzo cha wanafunzi kuacha tu masomo?
Kumekuwa na mambo mengi. Kwanza, hilo jambo la kuacha tu shule, kutoweka, ambayo limekuwa tunaliita kwa Kiingereza absenteeism, imesababisha sana kisomo kurudi chini.
Kweli.
Ya ile mean yetu kama Bungoma County especially na Western Region imerudi chini sana because kuna baadhi ya wazazi ambao mtoto akitumwa tu nyumbani, pengine kwenda kutafuta hiyo karo, na anamweka kufanya shughuli za boma, hajali kwa sababu hataki mambo mingi, anamweka katika hiyo boma. Sasa hahusiki tena. Hiyo, it's a serious challenge. Is a serious challenge. Kuna baadhi ya watoto ambao wanaacha shule kwa sababu ya hiyo early pregnancies, na ili hali serikali imesema kwamba mtoto akipata mimba anaweza enda nyumbani azae, alafu arudishwe katika shule, hakatazwi mambo hayo. Kwa hivyo tunahitaji wazazi wakaweze kujua kwamba hawa watoto wanaweza kupewa second chance. But the problem is, huyu mzazi anaona, mimi naenda kutafuta kibarua mahali, niko na mtoto mdogo, pengine kwa mgongo, najua sina pesa za kuweza kulipa maid. Na huyu mtoto wangu, binti wangu, ameleta mjukuu. Huyu mtoto akirudi shule, nani atalea huyu mtoto wake?
Mjukuu, naam, kweli.
Na pengine mtu aliyempea mimba ametoroka. Na hata kuna baadhi ya wasichana ambao hawajui nani aliwapea mimba, kwa sababu walihusika na wanaume wengi. Sasa hajui, anafanya tu guesswork. Sijui ni fulani ama sijui ni fulani. Sasa huwezi sema kwamba we will zero down to a specific person, tuseme kwamba wewe wajibika. Na pengine huyo mtu you are zeroing down to, pia yeye hana hata kwao. Hana boma, hana wazazi, pengine yeye pia amehusika tu katika hayo mapenzi, ameona mtu tu wa kukaa naye pamoja na wakajipata katika hiyo, ni kama ajali. Pengine ni mwanafunzi pia.
Sasa unapata kunakuwa na shida sana huyu mtoto kurudi tena aweze kurudi shule because of the economical issues.
Shuleni, naam.
Alafu kuna jambo lingine kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wanakuwa na hizi ajira ambazo kuwa pengine house girl, herds boy, vitu kama hizo. Unapata baadhi ya hao watoto huenda kufanya hizo kazi, anakuwa na ugumu shuleni, alafu anapata kuna mtu anaweza kumwajiri Nairobi, kuna mtu anaweza kumwajiri Mombasa na amlipe shilingi 5,000, 6,000. Anaona 5,000, nitapata 5,000, eh? Anatoka mbio, unashtukia tu ako Nairobi anafanya kazi. Sasa mzazi wake akienda kumrudisha aweze kusoma, mtoto anakataa, anasema siwezi kusoma. Kuna hizo ajira za watoto ambazo zinaleta hiyo complications. Alafu kuna wale wazazi ambao walizaa watoto na wakawaachia wazazi wao, wakaenda kufanya kazi mahali. Mtu alipata mtoto akafika mahali akamwacha huyo mtoto kwa boma, ameenda kazi, pengine ako kazi huko Nyeri kabisa, mkongwe ambaye anaona huyu anaona ako na msaidizi kwa boma, haoni kama huyu mtoto pia anahitaji kwenda shule. Kwa hivyo hizo tu ni baadhi ya kuendelea katika masomo. Absentee parents ambao hawajali, they can't pay any fees. Sasa mtoto hata anaogopa fee ama mambo ya boarding fee ya hizi mashule, senti za shule. Sasa anakuwa bothered, anafika mahali anasema, "Wacha tu niache, niachane tu na hizi vitu."
Na kuna baadhi ya wazazi vile naambiwa, pengine utatuthibitishia hili na tutakabiliana vipi na swala hili. Sasa wenyewe wanatuma wanafunzi ama watoto wao kuweza kujiingiza kwenye hizo kazi, uchumi mbaya mgumu kwa sasa, kwamba tafuta pikipiki kwa mfano kitu tulete nyumbani, kwamba hamna haja ya kusoma kwa sasa, unajua hakuna kazi, kwa hivyo wewe anza kutafuta, kujitafutia utusaidie. Sijui kama visa kama hivyo vipo na tutakabiliana vipi na visa kama hivyo ili kuwapa nafasi watoto wetu waendelee na masomo.
Tumevisikia baadhi ya watoto ambao wanachukua pengine vitu kama hivyo, baiskeli ama pikipiki ya mzazi ama ya relative, alafu anaenda kutafuta senti kidogo. Baadhi ya watoto husukumwa na hali ya maisha, hata pengine si wazazi. Lakini mtoto anakaa kwa boma, anafikiria, anasema, "Hapa hata lunch hatujakula, hatujakula supper, supper tutakula namna gani?" Anaona mzazi wake haka anaumia. Pengine mzazi ameenda kufanya mahali kibarua na hajalipwa hata penye ameenda kufanya hiyo kibarua. Sasa unapata mtoto anafikiria, anasema, "Can I be a solution to this thing?" Anaenda anaomba pikipiki ya jirani, anafanya. Na huyo mtoto kwa bahati mzuri pengine abebe mtu, abiria wawili watatu, apate shilingi 200 kwa siku. Anaona, "Kumbe mimi naweza kusaidia hata hii familia." Na akileta hizo sendi katika boma, aseme kwamba nimepata mami ama daddy, nimepata shilingi 200, ndio hizi nimefanya uchukuzi kidogo na nikapata shilingi 200. Mzazi wake lazima atasema, "Asante. Asante mwanangu." Hilo jambo la kusema tu "Asante mwanangu" ni kumweka motisha huyu mtoto kwamba kumbe naweza kushukuriwa na wazazi wangu, wanaweza hata niheshimu kama naendelea kufanya hii uchukuzi. So baadhi ya hawa watoto hata hawatumwi, wanajituma wenyewe, lakini kwa sababu ya wazazi kuwa appreciate inafanya wana stick kwa hiyo kitu. Ni hali chache sana ambazo wazazi pengine wanaweza weka mtoto aseme, "Toka shuleni, enda ufanye kibarua fulani kama hii." Ni chache sana, adimu kabisa.
Swala la kutafuta kozi ama kozi ya kuweza kujiunga. Sasa hapa ndio kuna kizungumkuti. Sasa hivi, bwana mwenyekiti, wazazi naambiwa wanafanya maamuzi makubwa zaidi kwa maswala ya mwanafunzi amemaliza pengine kidato cha nne na paswa jiunge na chuo kikuu, asema, "Mimi kwa sababu ni mwalimu, hapa kwenye familia hii tuna walimu, wewe enda usomee ualimu. Kama hutaki ualimu, wewe enda utafute utasomea nini." Kwa hivyo utapata kwamba kidogo wazazi pengine wamefanya maamuzi, unapata mwanafunzi sasa anakwenda pale asoma, alafu anarudi pale nyumbani anasema, "Certificate yako ndio hii, wacha sasa nitafute yangu." Jukumu la mzazi kumfaa mwanaye wakati ambapo anataka sasa kujiunga na kozi ama kuchukua kozi fulani, jukumu lake linaishia wapi haswa?
Ni ndio wazazi wachague na tena si vizuri, but it's very important wewe na mimi unaelewa, sisi ni watu ambao tumepata exposure ya kwamba Mzazi ni vizuri sana ahusike katika kupatia mtoto wake placement. Placement does not necessarily mean kwamba mtoto afanye kitu chenye mzazi yake alifanya, but afanye kitu ambacho kinaonekana kinaweza kuwa na faida nyingi katika siku ambazo zinakuja mbeleni. Is very important. Na pia katika hii kufanya placement, why placement is very important ni kwamba kuna baadhi ya masomo ambayo watoto wanasoma hata katika hizi vyuo vikuu, katika middle level colleges, ambazo kupata tu ajira ni ngumu sana. Tunahitaji pengine mtu mmoja peke yake in the whole county ambaye amesomea somo fulani hilo, na wewe huko unapeleka watoto wako 10 waende kusoma hilo somo, mtaenda kufanya wapi kazi?
Naam.
Yeah, kwa hivyo angalia placement hii mtoto wako akifanya, kuna vitu gani ambavyo vinahitajika katika society. And if you're doing any placement, mzazi nakuadvise kwamba place mtoto wako kwa kufanya kazi ambayo inaleta suluhisho, a solution giving course, you will never lack employment. Yes, you cannot lack employment kwa kufanya course yenye inapeana suluhisho kwa maisha ya watu. But ili watu yani wanaweza kukutafuta hata kama hujaajiriwa, wanaweza kutafuta waseme, "Niko na hii shida, unaweza nisaidia?" Hapo utapata uajiri. But kama unaenda kupata tu, unafanya course ambayo pengine ni lazima serikali ikuemploy ndio ukapate kujikimu maishani, hapo utakuwa umepoteza. Kwa hivyo, it's important for parents to do proper placement of their children, lakini si vizuri alazimishe mtoto aseme kwamba mimi ni mwalimu, wewe kuwa pia mwalimu. Wakati sisi tulikuwa tunasoma, wazazi wetu walikuwa wanajua courses chache sana. Walikuwa wamejua nurse, wamejua lawyer, wamejua mwalimu, vitu kama hizo, lakini hawakuwa wanajua vitu zingine. Ukimwenda kumwambia mimi naenda kusomea statistics, anakuambia, "Statistics hiyo si Hiyo ndio nini hiyo?
nini? Ni nini hiyo?
Wewe unataka kuharibika wewe mtoto. Hata journalism. Walikuwa wanasema, "Hii vitu ya utangazaji, unaenda kusomea hiyo, utaajiriwa wapi?"
Nakumbuka wakituuliza wakati mwingine, "Unataka kwenda kusomea utangazaji na hii sura?"
Na hii sura. Yeah. Kwa hivyo, ni vizuri wazazi wakaweze kuwa wenye wanaelewa. And on that note, I want to invite the parents katika shule ya Khasoko. I'll be talking about career choices na baadhi na wenzangu kuelimisha tu wazazi wenzetu. Tomorrow, Khasoko, nawaalika wazazi muweze kuja Khasoko Boys kesho, kuanzia saa 4. We will be talking about that. Career placement is very, very important. Hata mtoto tu asiende tu ati ameenda university bila kujua anaenda kusomea kitu fulani, tajriba gani, kazi gani.
Kuna wale wazazi wanafurahi tu, "Mtoto wangu anasomea chuo fulani, chuo kikuu fulani, chuo kikuu fulani." Lakini kozi ambayo anasomea kidogo, hata mwenyewe hajui.
Hata mwenyewe haijui, alafu hata ukiuliza anaweza kufanya kuajiriwa wapi, hujawahi ona hiyo advert, wameadvertise kwamba wanataka watu wa hii course for 5 years. Alafu huko unapeleka mtoto wako na huko unauza shamba aende kusomea hiyo course. Si vizuri, tuweze kuwa tu open na watu wetu.
Yes. Elimu ya vyuo anuai, pengine zungumzia pale tukitamatisha tamatisha. Naambiwa kwamba nyinyi wazazi mnawadunisha watoto na mmewafanya sasa hawawezi kujiunga na taasisi mbalimbali, kwamba mtoto anapofanya mtihani wa kitaifa mnamwambia chuo kikuu ndo mwisho, chuo kikuu ndo mwisho. Sasa hivi mwanafunzi atakapojiunga na chuo cha anuai anaambiwa kwamba huyo ni mjinga wa village, huyo hakuna kitu. Pengine zungumzia kuhusu hilo. Kuna umuhimu wowote mwanafunzi kujiunga na elimu anuai na apate pengine kunufaika baadaye baadaye kama hatapata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu?
Katika haya maisha kuna viwango vya kuweza kufikiria kuhusu mambo ya vyuo anuai. Na kitu ambacho tunahitaji wazazi wetu waweze kuelewa, na hata baadhi ya walimu wakaweze kuelewa. By the way, si wazazi peke yao. Ukienda katika hizi shule nyingi, katika AGMs, Parents Days, ukienda educational days, walimu wote, hata wenyewe wakihimiza watoto kuweza kupita mitihani, kuna baadhi ya walimu hawahimizi watoto kwenda kuwa walimu.
Wanasema tu, "We want doctors, we want lawyers, we want engineers," but they don't even say we want teachers.
They want Teachers.
And teachers are very wealthy people in the society sahi. Magari mengi ambayo yako katika hii kaunti ni ya magari ya walimu. Kwa nini walimu hawa hawahimizi watoto wao wetu kukuwa walimu? So those are the questions we need to ask ourselves positively. Now, wakati tunapeleka mtoto shuleni, tuongee kuhusu value addition. Kwa sababu mtoto amepata maki kama pengine 150, amejoin form 1, ako ana struggle, na wewe unamwambia wewe ni engineer tu. Kama huwezi kuwa engineer, wewe kuisha mambo yako. Ambia tu huyu mtoto kwamba add value on your life, aweze kupata kitu ambacho kitamsaidia kujikimu kimaisha. Na katika hizi courses zenye watu wanafanya katika middle level colleges, trust me, they are more earning. Kuna baadhi ya watu ambao wameenda kufanya civil engineering katika hizi technical institutes, anakuja anapata contract moja yenye mtu ameenda university amefanya pengine education, akipata hiyo faida anapata kwa 6 months, huyo mtu atachukua loan ya 7 years ndio apate hiyo pesa. Sasa let's be honest, let's be sincere ya kwamba it is about what we are doing in these middle level colleges, not just at we want to brush them off. They are very very important in this country. Ndio maana hata serikali yetu chini ya Mheshimiwa Ruto, by the way, this mambo ya middle level colleges is a brainchild of Dr. Ruto, Samoei Ruto. Yeye ndiye alianzisha hii mpango ya middle level colleges. Sasa now that he is the president, trust me, it's going to work well because we will have to invest a lot kwa middle level colleges ili watoto wetu ambao pengine the chunk of them, they don't go to university, they go to those colleges, wakaweze kupatiwa rasilimali za kutosha, encouragement ya kutosha, walimu wa kutosha. Kama juzi wameanza kuajiri already walimu katika middle level colleges. Itasaidia sana ndugu. I have gone to places on committees ya employment, unapata watu wanasema, "We don't want somebody with a degree. We want people a diploma." Unauliza kwa nini, wanasema these ones are so practical. And they are so practical, we want practical people. Sasa unapata kwamba kwa nini wazazi hawajapata haya maelezo? Shida yenye iko nimeona katika maeneo mengi, watoto kukataa kwenda katika middle level colleges ni kwa sababu hawataki kusomea karibu na kwao. For example, mtoto anatoka Bokoli na kuna hapo middle level college hapo Machaha, anasema, "Amachaha ano, siwezi enda hapo Machaha. Mimi nitaka kwenda Thika."
Yani, university huko sasa.
Hata kama ni middle level college, lakini anataka aende Thika ama Mombasa. Hata sasa ionekane ya kwamba alisoma mbali, alienda mbali. Yeah, hakusomea karibu. But that's what is affecting most of these areas. Lakini tunawaomba wazazi, kama vile umeongea, tunaomba wazazi kwamba mtoto kama hajafika kwenda university, peleka yeye kwa middle level college. Na saa hii portal imefunguliwa, want to encourage you. Portal ya KUCCPS na MTCs imefunguliwa, na sasa itafungwa maybe towards the end of next month. Tafadhali, no, mid next month. Tafadhali wazazi ambao mnatusikiliza, ambia watoto wenu waende wafungue hiyo portal, wafanye application, waweze kuweza kupata placement katika hizi colleges ili wakaweze kusoma, future yao ikaweze kuwa brightened.
Tuzungumzie la mwisho hapa alafu tuondoke. Matumizi ya dawa za kulevya na wanafunzi, na wazazi wana jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba hawa watoto wanasalia salama hata pale nyumbani. Watoto hujikutaje kwamba sasa wanajikuta kwenye matumizi ya dawa za kulevya na wazazi wapo?
Madawa ya kulevya nyingi watu wanafanya katika usiri. Wanafanya kisiri, wanavuta bangi kisiri, heroin wanakamata kisiri. Ni kama tu vile tumesema watoto wakijihusisha katika mambo ya ngono wanafanya kisiri. Kwa hivyo si rahisi mzazi ambaye hayuko very keen kuweza kugundua. Pengine mtu akiwa anavuta kitu kama bangi, mzazi awe anajua pengine harufu ya bangi, ndiye anaweza kuuliza mtoto, "Wewe, hii harufu nasikia ni ya nini?" Na aweze kuwa very keen on the child, ataweza kujua the behavior, character behavior. But many of the parents are actually absentee parents. Wako katika shughuli. For example, the dual career parents.
Unapata mama ameamuka ameenda kazi, mzee pia ameenda kazi, mzazi wa kiume pia ameenda kazi. Sasa mtoto akifanya hiyo vitu kama asubuhi asubuhi, kufika jioni ameoga, amerelax. Mzazi anafikiria huyu mtoto ako tu sawa. But it's a challenge. It's a serious menace in some of our schools, but we are handling it.
Tumalizie malizie, bwana mwenyekiti, lako la mwisho kwa wazazi, walimu na wanafunzi mwaka huu na wanapojiandaa kwa mitihani ya kitaifa. Zungumza na kila mmoja na jukumu lake kwa mwanafunzi.
Wow. Yeah, nataka kuwaomba walimu, tunashukuru sana especially kwa walimu wakuu wa shule za upili na hata shule za primary. Mmekuwa watu wazuri sana katika nyakati hizi ambazo watu wanalia kwamba nyakati ni ngumu. Wazazi kwa kulipa karo kumekuwa kugumu kidogo, but mmevumilia pamoja na sisi wazazi, mkaweka watoto wetu katika hizi shule. Tafadhali tunawaomba walimu sahihi tukaweze kuencourage wazazi ambao wako katika hizo shule, kama especially shule za day schools. Tunahitaji, tunafanya mambo ya lunch programs, na waomba tafadhali uliza hawa wazazi wakaweze kuleta school fees in kind, walete maharagwe, wale ambao mahindi yao imeiva, imekomaa, walete hayo mahindi katika shule. Tafadhali receipt it and give those people an opportunity, hawa watoto wakaweze kusoma, ili tusiwe na mambo ya watoto kukosa teacher student contact hours ambazo ni za kutosha. Naomba pia wazazi kwamba wakati mnajicommit kwa shule kwamba utakuwa unalipa school fees yako kwa viwango fulani fulani, tafadhali keep to your word, ili mwalimu aseme kuna wazazi wao wanakuja hapa wanadanganya hivi na hawatimizi. Tafadhali mzazi, ukifanya promise, keep to it, stick to your word and let the teachers appreciate us. Na wale ambao ni wamechaguliwa katika boards of management na National Parents Association, nataka muweze kuwa makini katika hizo shule kuweza kusaidia. Nataka kushukuru CEO wetu wa National Parents Association ambaye amenitumia salamu, Bwana George Sikulu, ambaye pia ni anatoka maeneo haya ya Bungoma kule Ranje. Nataka mkaweze kupokea salamu zake wakati huu, na chairman wetu ambaye ni wa National Parents Association pia amesema tuwasalimie asubuhi hii. Wanafunzi, tafadhali add value onto yourself because that is the only thing that will make you thrive in this world. God bless you so much. God bless our schools.
Asante sana. Ni mwenyekiti wa chama ama muungano wa wazazi kaunti ya Bungoma ambao vile ni coordinator Western Region. Asante sana kutenga muda wako, bwana mwenyekiti, kufika hapa na kuzungumza mengi kuwafaa wazazi na wanafunzi na pale shuleni vile vile, najua amenufaika zaidi na mawaidha ambao umeweza kuwapa. Tukipata nafasi tena siku nyingine, utafika hapa tuzungumze mengi tu kuwafaa wanafunzi wetu. Hata hivyo, mtazamaji, dakika 19 baada ya saa 3 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Hadi hapo hatuna la ziada la kuhitimisha kipindi chako cha Staftahi. Kesho pia nitakuwa papa hapa, tutakuwa tukijadili mengine kuanzia saa 1 hadi saa 3 kamili. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Kelvin Kibet, naitwa Billy Gabriel Palinyang na kutakia siku njema. Kwa heri mtazamaji.